Muda una thamani kubwa kwenye maisha yetu. Muda haufai kuchezewa. Wapi unautazamia muda wako? Haijalishi uko ofisini ama shuleni ama shughuli zako ni za mtaani. Asubuhi mpaka jioni tuko na wewe kuhesabu pamoja kila dakika tunayowekeza kwenye ndoto zetu. Kila saa, kila dakika, kila sekunde ina thamani. Trust me, duka lenye saa nzuri na kila brand kubwa ni Oda Stores. Ziko saa za kila aina na kila brand na saa za kila jinsia, yaani wanawake na wanaume. Oda Stores, duka lipo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Tufuate Instagram @oda.stores_ ama piga simu 0685 304952. Elevate your style, embrace your moments and seize the essence of time. Septemba 12 mwaka 1997 kule Marekani lilitokea moja kati ya tukio la kijambazi ambalo limeandika historia ya kuwa moja kati ya matukio makubwa na ya kutisha zaidi ya ujambazi kuwahi kutokea Marekani.
Let's move! Let's move!
Katika kampuni moja ya kusafirisha fedha iliyokuwa katika mtaa wa Mateo, vidume sita vilivamia huku vikiwa vimebeba mitutu ya bunduki na kutekeleza ujambazi wa kutisha kwelikweli. Wanaume hao waliongozwa na mtu mmoja jina lake Allen Pace watatu. Yeye alishirikiana kwa karibu sana na rafiki yake kipenzi wa tangu utotoni jina lake Eric Boyd. Hawa walikwenda na kuiba fedha za Kimarekani zisizopungua dola milioni 18.9 ambayo ukiihamishia katika thamani ya fedha kwa sasa ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 36.7. Pesa walizoiba siku hiyo ukizileta katika shilingi za Tanzania ni zaidi ya bilioni 94.7. Ujambazi huu ulitumia akili nyingi sana kiasi kwamba mamlaka za usalama za Marekani zilihaha kuwatafuta walioiba ni kina nani, lakini liliwatoka jasho mpaka kamasi na hawakufua dafu kirahisi. Karibu kuitazama simulizi ya kisa cha ujambazi wa Dunbar, kisa ambacho kimebaki kuwa miongoni mwa visa vizito kuwahi kusimuliwa katika ujambazi uliowahi kutokea Marekani.
The Storybook.
Mwaka 1997 katika jiji la Los Angeles kwenye jimbo la California, palikuwako na moja ya ofisi za moja ya kampuni kubwa ya usafirishaji fedha kule Marekani itwayo Dunbar. Ilikuwa ni kampuni yenye matawi mengi Dunbar na yenye kusifika kwa huduma bora. Kampuni hii ya Dunbar ilianzishwa mwaka 1923 katika mji wa Hunt Valley katika jimbo la Maryland huko huko Marekani. Na hapo ndipo yaliposimikwa makao makuu ya kampuni hii, na baada ya muda kampuni ya Dunbar iliposimama vyema ikafungua matawi mengine katika majimbo mengi ya Marekani, ikiwemo sasa huko Los Angeles, California, ambako ndio ujambazi huu wa kihistoria wa mabilioni ya fedha ulitendeka. Katika kampuni ya Dunbar kulikuwa na mfanyakazi mmoja jina lake Allen Pace watatu. Ni kijana mwenye asili ya weusi, yaani Marekani mweusi. Alikuwa ni mfanyakazi wa muda mrefu katika kampuni hii, mpaka kampuni nayo ikawa inamwamini sana na kumpandisha cheo kumfanya kuwa mkaguzi wa usalama wa mkoa mzima wa Los Angeles. Allen Pace watatu alikuwa mkaguzi wa usalama katika jiji la Los Angeles, akiwa na jukumu la kuhakikisha kuna kuwa na usalama kwenye mfumo mzima wa usafirishaji wa fedha za wateja wao ambao wengi walikuwa ni mabenki katika jiji la Los Angeles. Allen Pace watatu alikuwa ni mtu aliyetoka katika familia ya kipato cha kati na alikuwa ni mfanyakazi hodari na hana rekodi yoyote ya uhalifu katika maisha yake. Allen baada ya kutumikia cheo hiki kwa muda mrefu sana, akawa anashuhudia na kusimamia usafirishaji wa fedha nyingi sana. Alicheza na pesa kila siku, ila ni pesa za watu na zinapita tu machoni mwake, na akiangalia mshahara wake ulikuwa ni wa kawaida. Na bahati mbaya alikuwa ni mpenda starehe sana. Basi katika kipindi hicho alichokuwa na cheo hiko cha mkaguzi wa usalama wa fedha zote za jiji la Los Angeles, kupitia fedha wanazosafirisha kwa kampuni yao ya Dunbar. Kila siku likawa linakuja wazo la kwa nini nisipige tukio la kukomba mabilioni kisha nikatokomea kusikojulikana. Hili wazo aliishi nalo kwa muda mrefu sana, na ilipofika mwaka 1996 sasa shetani akawa ameshamtawala vya kutosha kumtia ujasiri wa kujilipua kufanya ujambazi wa kuiibia fedha hiyo kampuni anayoifanyia kazi. Kitu kikubwa kilichokuwa kikimsumbua akilini ni ulinzi mkali uliopo katika jengo la kuhifadhia fedha. Atafanyaje afanikiwe kuchomoka na fedha hizo na asikamatwe? Jengo hili lilikuwa na ulinzi mkali sana, kukiwa na mifumo ya kamera zinazomulika kila pembe ya jengo. Pia pamefungwa alam nyingi katika kila kona ya jengo. Akipita mtu wakati ambao amepita kwa kujipenyeza tu, alam itapiga kelele. Na pia kulikuwa na sensa zingine zilizowekwa kwa ajili ya usalama ili kuwapa habari walinzi wa jengo hilo ikiwa kuna mtu atajaribu kusogelea pahala palipofungiwa fedha. Na kama kawaida ya ulinzi lazima pawako na askari, basi pia palikuwa na askari wa kutosha tena wenye silaha. Allen kwanza aliamua kusoma mazingira mazima ya jengo lao la ofisi, ambapo humo ndani ndio kuna safe ya kuhifadhia fedha za mashirika na mabenki mbalimbali ya jiji la Los Angeles. Ripoti zinaonyesha kuwa Allen alitumia zaidi ya miezi 4 kuusoma tu mfumo mzima wa jengo zima, na ilikuwa rahisi kwake kuingia sehemu mbalimbali ndani ya jengo lao kutokana na kuwa na cheo cha kuwa mkuu wa kitengo cha ukaguzi na usalama wa usafirishaji fedha. Baada ya hiyo miezi 4 ya kuusoma mfumo wote wa usalama wa ofisini kwao, aliweza sasa kujua aanzie wapi kwenye kusuka mchoro wake wa ujambazi. Cha kwanza alidhamiria kucheza na mfumo wa kamera. Jengo hili limezungukwa na kamera ndani na nje. Katika utafiti wake, kamera zote alizipiga picha na pia zingine akazirekodi video kabisa. Na hii ni kwa ajili ya kuzisoma mijongeo yake, yaani utembeaji wa hizi kamera. Kamera za ulinzi zinapofungwa kwenye majengo, zingine huwa zinatembea zikigeuka kwenda kulia na kushoto. Allen Pace akazirekodi kamera nyingi na zingine kuzipiga picha ili aone kamera hizi ni wapi zinamulika na kupaona, na wapi kwa wakati huu zinakuwa zimegeuka kulia na kwa wakati gani zinakuwa zimegeuka kushoto. Sasa Allen alikuwa akihitaji kusoma namna zinavyozunguka zunguka hizi kamera, na asingeweza kukaa kuziangalia kwa macho tu na kupata taarifa za uhakika, maana asingeweza kusimama muda wote kushangaa tu kamera, angeshtukiwa. Pili, kama angetazama kwa macho yake asingeweza kutazama kamera za jengo zima kwa wakati mmoja. Na tatu, kumbukumbu zake zisingeweza kukariri kila hatua ya mzunguko wa kila kamera. Hivyo akategesha kamera zake kuzirekodi kamera za jengo zima, kila moja na mahali ilipo. Na baadaye akawa anakaa nyumbani na kuangalia video zake alizorekodi mara kwa mara ili azielewe vyema kamera zote za jengo jinsi zinavyofanya kazi. Kila dakika kamera ipi inakuwa imeangalia upande gani. Katika mfumo wa kamera, changamoto kubwa ilikuwa kwenye kamera za nje, kwani kwa namna zilivyotegwa kila upande zilikuwa ni ngumu sana kutafuta namna ya kuzitoroka. Angalau kamera za ndani ukitumia akili kubwa na ujanja mkubwa unaweza kuzikwepa kwepa. Kwa nje ya jengo kulikuwa na eneo kubwa la wazi, kwa hivyo ukiwa unakuja ni lazima kamera za nje zikunase unakotokea. Ila mastermind Allen Pace akajidhatiti kuwa hakuna kitakachomkwamisha, atajua jinsi gani ya kupambana na hilo. Cha pili alichokizingatia katika kuandaa mchoro wake, akawaza ni jinsi gani atawatoka walinzi waliotapakaa kwenye jengo hili. Mfumo wa ulinzi wa askari katika jengo hili ulikuwa hivi: kwa nje anakaa mlinzi mmoja na ndani ya jengo wanakuwa walinzi wanne, ambapo kwenye korido kuna mlinzi mmoja ambaye kazi yake ni kuzunguka zunguka kuangazia maeneo tofauti. Na mlinzi mwingine anakuwa amekaa karibu na safe ya kuhifadhia fedha, yeye hatoki hapo muda wote. Na wengine walinzi wawili waliobaki wanakuwa kwenye chumba chenye zile televisheni ambazo zinaonyesha kamera zote za jengo zima. Hapa changamoto kubwa kwake Allen iliyokuwepo ni namna ya kucheza na akili za walinzi ili kuwazidi kete na kuwakwepa wasimkamate kabla hajachukua fedha, na akishachukua fedha ni jinsi gani atawatoka walinzi hawa na kutokomea wasimkamate. Cha tatu, Kila kampuni au shirika linakuwa na namna yake ya kuficha kifaa kinachohifadhi rekodi za kamera za jengo lile, na ndivyo hivyo hivyo pia ilivyokuwa kwa kampuni ya Dunbar. Na wao walikuwa na sehemu yao ya siri ambayo Allen Pace mwenyewe alikuwa hajui ni wapi, na katika tafiti yake wala hakuweza kubaini ni wapi kinapofichwa kifaa cha kutunza kumbukumbu za kamera, na katika mchoro wake alihitaji apajue hapo. Allen Pace akatumia ujanja wa kuanzisha mahusiano na mmoja wa wafanyakazi wa kitengo cha mfumo wa kamera. Akaanzisha penzi na mwanamke huyo ili amuibie siri ilipo mashine ya kutunza kumbukumbu za kamera. Alitaka aibe siri hiyo, lakini mwanamke huyo asiwe sehemu ya mpango wa ujambazi wake, yaani atumike tu bila kujua. Cha nne, siku ya ufanyaji tukio iwe lini? Na hapa Allen Pace alichagua siku ya Ijumaa, na hakuichagua tu kwa kubahatisha, bali ilikuwa na faida yake. Siku hiyo ilimwezesha kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kivipi? Mbele utafahamu. Cha tano, safe ya kuhifadhia fedha ina namba za siri, na namba za siri anazijua bosi tu. Sasa je, amteke bosi ili apate hizo namba za siri? Lakini tatizo ni muda anaotaka kupanga kutekeleza uhalifu wake, huyo bosi anakuwa hayupo kazini. Hapo kichwa kilimuuma sana bwana Allen, lakini hakutaka kukata tamaa. Cha sita, mastermind Allen Pace alijiridhisha kuwa kwa mchoro wake ulivyo ni dhahiri operation hii hawezi kuifanya peke yake na kufanikiwa kama anavyopanga. Ni lazima kuwe na timu atakayoshirikiana nayo. Na hapo aliwakumbuka rafiki zake wa karibu sana ambao walikuwa wote katika makuzi yao ya utotoni na mpaka ukubwani walidumu katika urafiki wao na walikuwa wakiaminiana sana. Ingawa mara ya kwanza katika mchoro wake alitaka asimshirikishe mtu kwa kuhofia mpango wake unaweza ukafeli kutokana na uzembe wa hawa watakaowashirikisha au kugeukwa. Kwa hivyo kitu cha kwanza Allen Pace alichoanza nacho kilikuwa ni kuanzisha hayo mahusiano. Huyu mlinzi wa kike alikuwa ni rafiki yake kidogo, si sana. Sasa ikabidi azidishe ukaribu na kuanza kuwa anampelekea chakula ofisini kwake muda wa mchana na vizawadi vya mara kwa mara. Allen alitumia takriban wiki 6 kutengeneza mazingira ya mahusiano ya kumtongoza huyu mlinzi, na haikuchukua muda sana kweli yule mlinzi akaanza kuingia kwenye mtego wake. Maskini hakujua kuwa anaandaliwa kutumika katika mpango wa ujambazi. Katikati ya mahusiano yao, baada ya muda mrefu, siku moja Allen akaanza njama sasa za kujua rekodi za kamera zinafichwa wapi katika kampuni yao, na alikuja na wazo la kumshawishi mpenzi wake wacheze game. Tena iwe ni zile game za mission, na tena akachagua kabisa game yenyewe iwe ni ya mission ya kwenda kuiba pesa benki. Yule dada akadhani wanacheza game tu kujifurahisha, kumbe ndio anazidi kuvutwa kwenye mtego wa kuvujisha siri ya wapi zinapotunzwa kumbukumbu za video za kamera zote za ulinzi za ofisi yao. Sasa wakati wanacheza hiyo game mission, ndani ya ile game inafikia sehemu jambazi wa kwenye game anaiba, halafu anakwenda chumba cha waangaliaji kamera na kutaka zile rekodi za kamera, ila askari waliopo kwenye chumba hicho wanagoma kutoa kwa kusema wao hawajui ni wapi zinapotunzwa hizo kumbukumbu. Na huku wakati huo yule jambazi akihangaika na hilo, polisi wanakuwa wamepata taarifa za ujambazi huo na kuanza kuja kupambana naye. Lengo la Allen lilikuwa ikifikia kipande hicho cha game ambapo jambazi ameingia chumba cha waangaliaji kamera, alikuwa akitegemea kabisa kuwa mpenzi wake lazima ataropoka atoe siri ya kwamba ni wapi ambapo huwa kumbukumbu hizo zinatunzwa. Alijua ni lazima kibinadamu atateleza katika hilo, kwa sababu anafahamu kule ofisini kwao ni wapi wanakotunza hizo kumbukumbu. Basi yule mwanadada mlinzi akaanza kuvujisha siri bila yeye mwenyewe kujua. Akaanza kulalamika akisema kuwa bora hii game ingekuwa imechagua siku, kwani tungechagua siku ya Ijumaa ndio tungefanya mission yetu. Allen akamuuliza kwa nini tungefanya Ijumaa? Akajibu kuwa makampuni ya kusafirisha fedha na benki zingine siku ya Ijumaa huwa hazifungagi safe zao za kutunzia fedha, kwani huwa zinakuwa zimejaa pesa nyingi kupitiliza. Hivyo ziko safe ambazo huwa zinakuwa zimejaa mpaka pesa zimepitiliza zimekaa nje, kwa hivyo mlango wa safe huwa unaachwa wazi. Hii ilikuwa taarifa muhimu sana kwa Allen Pace, kwani sasa ameshapata jibu la maswali yake mawili muhimu.
Alikuwa akijiuliza lini afanye ujambazi wake. Sasa ameshajua ni siku ya Ijumaa. Pili, alikuwa akijiuliza atapata wapi password za kufungulia chumba cha kutunzia pesa, mpaka akatamani kumteka bosi wao. Lakini sasa ameshajua kuwa akifanya ujambazi wake siku ya Ijumaa hatohitaji password, kwani kwa asilimia kubwa atakuta mlango wa safe uko wazi. Na tatu, pia yule mwanadada aliropoka alilolikusudia Allen Pace. Mwanadada huyo alitaja ni wapi ofisini kwao zinapokaa kumbukumbu za video za CCTV camera. Kwa hiyo njia ya game iliweza kutatua changamoto tatu kubwa. Moja, kujua lini wafanye wizi wao. Mbili, wanapataje kufungua safe, na tatu, wapi zinapokaa kumbukumbu za video za CCTV camera.
The Storybook.
Unaonaje? Yes, sisi unatuonaje? Hatuvai kujistiri tu, iwe ofisini, safarini au madhabahuni tukizifunga pingu za maisha. Sisi kila siku tunalolifanya tunalifanya in style. Karibu kwenye familia yetu Suit Code. Kwetu zinapatikana suti za kila aina, casual suit, suti za ofisi na suti za harusi. Kwetu zinapatikana wool suit, cotton suit, shawl lapel suit, double breasted suit, tweed suit, flap pocket suit, tuxedos na aina zote za lapel suit na nyingine nyingi. Rock with us boss. Duka lipo Kariakoo, mtaa wa Kongo na Manyema, ama piga simu namba 0620849350. Tufuatilie Instagram @suit_codes. So why settle for ordinary when you can step into extraordinary? Elevate your wardrobe, elevate your presence, and elevate your life at Suit Code.
The Storybook.
Sasa ikafika siku walioipanga kufanya kazi yao. Allen Pace alikuwa akishughulika kuzimasta kamera kwa kuzisoma kupitia video alizozichukua. Na sasa akaja na wazo la kwamba siku ya wizi lazima awe amevaa saa ili kwenda sambamba na mizunguko ya kamera kwa kadri zinavyogeuka kwa kila dakika alivyoona, ajue kwa uhakika ikifika muda huu kamera itakuwa imegeuka kulia, basi nitakuwa na sekunde ngapi za kupenya upande wa kushoto ambao kamera haitazami kwa haraka. Hapa yaani alijua kuwa kamera fulani iliyoko sehemu fulani inazunguka kwa sekunde kadhaa kutoka kushoto kwenda kulia, na ndani ya hizo sekunde kadhaa ndio muda wa kutembea nayo. Hapa ilikuwa ni hatari sana, kwani ukichelewa kwa sekunde chache tu ndio mpango mzima umeharibika. Kamera itakumulika na askari walioko katika chumba cha TV zinazoonyesha kamera zile watakuona. Ila kwa kamera za nje ndio ilishindikana kucheza na muda, na hapa ilimbidi afikirie kutumia cheo chake katika kufanikisha kukabiliana na kamera za nje. Allen Pace aliwaita rafiki zake anaopanga kushirikiana nao, wakaja nyumbani kwake na kuwapa mpango mzima jinsi alivyofikiri kufanya ujambazi huo na jinsi ambavyo ameandaa mchoro ambao anaamini utafanikisha tukio zima. Wiki moja kabla ya tukio, Allen akiwa kazini aliwasiliana na mmoja wa walinzi ya kwamba anataka kukagua kamera zote za jengo lao, na hii ilikuwa ni kawaida kutokana na kwamba ana cheo cha kuwa mkaguzi mkuu wa usalama wa fedha katika kampuni hiyo. Basi katika ukaguzi na mlinzi wakafika kwenye kamera za nje na kwenda kwenye moja ya kamera. Walipofika hapo, Allen akatumia ujanja kuivuruga kwa kuisogeza kidogo ili kuichelewesha zaidi wakati inarudi kwenye kuchukua video, sehemu ya mlango irudi kwa kuchelewa. Kwa hiyo alichokifanya Allen ni kwamba aliigeuza kamera mbali zaidi na mlango. Kwa hiyo kamera ile wakati ikigeuka upande ambao haitazami mlango itachukua muda mrefu zaidi kurudi mpaka kuufikia tena mlango, na muda huo ambao kamera itakuwa inachelewa kurudi ndio muda ambao akapiga mahesabu yake atapenya kwa haraka kuingia ndani ya jengo. Kwa hiyo baada ya kufanikisha swala la kuchezesha kamera, akawa amebaki na wiki moja tu kuelekea siku ya tukio ambayo alipanga ifanyike Ijumaa ya Septemba 12 mwaka 1997. Allen Pace alikwenda kununua headset yaani zile za kuvaa masikioni zenye uwezo wa watu kuwasiliana kwa kusikilizana na kuzungumza. Alinunua ili wavae yeye na wenzake warahisishe mawasiliano yao wakati wa huu ujambazi wao. Kwa mujibu wa mpango wao, siku ya tukio walitaka wafanye tukio lao usiku, ambapo ndani ya jengo la Dunbar kunakuwa na walinzi tu. Ilitakiwa iwe ni kuanzia saa 6:15 usiku, sababu aligundua muda huo wafanyakazi wengine wote wanakuwa wameshatoka ofisini na walinzi wanakuwa kwenye muda wa kurelax, muda wa kunywa kahawa. Kwa hiyo wote wanakuwa kwenye kantini yao ndogo humo ndani ya jengo. Ila pia aligundua kuwa muda huo kule kwenye chumba cha uangalizi wa kamera anabaki mlinzi mmoja tu. Kwa hiyo kwa huo muda nje kunakuwa hakuna walinzi bali ni kamera tu, na tayari kamera moja ya muhimu ameshacheza nayo. Siku tatu kabla ya tukio, majambazi hawa wote walikutana tena nyumbani kwa Allen Pace na kufanya mazoezi ya kucheza na kamera na jinsi watakavyofanya tukio lao kwa ujumla ili kuhakikisha kila kitu kitakwenda sawa. Baada ya kufanya mazoezi mara kadhaa, waligundua kuwa muda watakaotumia ni kama dakika 30 tu kukamilisha kila kitu, ila Allen Pace alitaka kama itawezekana itumike muda chini ya hapo ili kuongeza usalama wa tukio lao, kwani nyakati za usiku kunakuwa na mizunguko mingi ya polisi wa jiji la Los Angeles wakifanya doria maeneo mbalimbali. Siku ya Ijumaa walioipanga ikafika. Allen Pace aliwasili kazini kwake asubuhi na gari aina ya Chevrolet. Ilipofika jioni, alifunga siku kama kawaida yake na kuondoka zake kurudi nyumbani, na ofisini kukabaki walinzi tu ambao wanahusika na zamu ya usiku. Na kwa siku hiyo yule mpenzi wake hakuwa na zamu ya kuingia kazini. Mishale ya saa 2 usiku walikutana wote timu ya Allen na majambazi wenzake kwa ajili ya kujipanga kwa kazi kubwa iliyokuwa ikiwakabili mbele yao. Na pamoja na kwamba walikwenda kufanya ujambazi, ila hawakuinua mguu, bali walianza kwa kusali kwa ajili ya kukabidhi kazi ya mikono yao kwa ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo waliondoka kwa gari moja moja kwa moja mpaka maeneo ya maegesho ya magari ya jumuiya. Hiyo ilikuwa ni saa 4 usiku, na kisha hapo wakabadilisha gari na kuchukua gari yenye vioo vya giza. Ilikuwa ni gari inayofanana na zile gari za wauza ice cream, yaani yale magari ambayo nyuma yana nafasi kubwa, ambayo pia ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya tukio hilo. Saa 6 kasoro robo walianza safari ya kuelekea katika jengo la Dunbar, na walivyofika karibu na jengo walisogeza gari yao na kupaki pembeni mwa barabara na wakazima taa za gari, ila waliiacha gari ikiwa inawaka. Allen akamwambia mmoja wa rafiki zake kuwa abaki ndani ya hiyo gari na wao wanakwenda ndani, na watakapokuwa tayari wamekamilisha zoezi lao watamuita aje awachukue waondoke. Kwa hiyo Allen na wenzake wanne wakatoka nje ya gari wakiwa wamevaa mavazi meusi toka juu mpaka chini. Walikuwa wamevalia pia kofia za kuficha sura zao na mikononi mwao walivaa gloves kwa ajili ya kuwanyima FBI kupata alama zao za vidole, na chini walivaa mabuti ambayo nayo pia yalikuwa meusi. Ila kati ya hao watano, wawili walikuwa na silaha. Basi Allen Pace na wenzake wakati wanashuka kwenye ile gari yao walikuwa wamekula timing kuhakikisha wamewaona wale askari wawili wanaokaaga nje wameingia ndani kwa ajili ya mapumziko ya muda mfupi, mapumziko ya kahawa. Hiyo ilikuwa saa 6:10. Wale askari waliwahi kwa dakika 5 kuingia ndani, tofauti na mida yao ya kawaida. Allen na wenzake wakaanza kusogea kwa kutembea sambamba na usawa wa jengo la Dunbar. Mchoro ulitaka wasiende kuufuata mlango wa jengo kwa kutokea usawa wa mbele ya jengo, bali wanyate wakiambaambaa na ukuta wa jengo kuufuata mlango. Na walitembea kupita upande ule ambao kamera haimuliki kwa wakati ule. Kumbuka kamera hii walishaichezesha kuigeuza zaidi upande wa mbali. Wakati wanakaribia, Allen Pace ambaye ndiyo alikuwa kiongozi wa msafara wao aliangalia saa yake na kusubiri muda kwenye saa uende sambamba na mzunguko wa kamera kama alivyoseti saa yake. Na ilipofika muda ule sahihi, basi kwa kupitia headset aliyoivaa akatoa taarifa kwa wenzake na kuanza kutembea haraka haraka kuelekea kwenye mlango wa jengo, na alifungua kwa uharaka sana mlango ule ili kamera ikirudi kumulika pale mlangoni isiwakute, wawe tayari wameshaingia ndani.
Hapa ilihitajika uharaka na umakini sana, na funguo aliyoitumia kufungua hapa ni ile ile funguo anayoitumiaga kuingia nayo ofisini. Kumbuka yeye ni kiongozi wa usalama wa fedha katika kampuni yao, kwa hivyo anazo funguo za kila mlango wa jengo hilo. Sasa wakatimiza hatua ya kwanza ya mchoro, waliweza kuingia ndani ya jengo la Dunbar bila kuonekana kwenye kamera. Kama kawaida alitegesha saa yake, na hapa sio kama kule mwanzoni, kwa sababu hapa kamera inazunguka muda wake ule halisi, hawajaichezea kama ile ya nje. Na mchoro wao ulitaka lazima wacheze na kamera kwa kuvuka mmoja mmoja kwenda sehemu ambayo kulikuwa na meza kubwa, na waende wakajifiche chini ya meza hiyo. Hapa alianza Allen yeye mwenyewe kupita kwa haraka na akafanikiwa kuikwepa kamera ile na kwenda kujificha chini ya meza, na alivyokuwa hapo chini ya meza kama taratibu zilivyo, akategesha saa yake na akawa anawaongoza wenzake mmoja baada ya mwingine, ni muda gani kamera inakuwa imegeuka upande wa pili, kisha anamuita mmoja mmoja, tena sio kwa majina bali kwa kutumia namba. Mchoro wao ulitaka wapeane namba, waitane kwa namba na si kwa majina yao. Hapo unaweza kuona faida ya kuvaa headset inavyorahisisha mawasiliano kuwafikia wenzake katika kuvuka kwenye mtego wa kamera. Pia mfumo wa kupeana majina ya namba inarahisisha kwa Allen kuweza kuwaita wenzie kwenye kuvuka sehemu ya kamera. Ukiwa unatamka namba fulani, mfano ukisema 1 au 2 au 3, mdomo unatumia sekunde chache kuliko ukimuita mtu kwa jina lake kamili. Mfano ukisema Johnson, jina linakuwa refu na inachukua sekunde nyingi zaidi. Inaweza kupelekea kula muda na kuchelewa kwa mtu husika kuvuka eneo analotakiwa apite kwa sababu ya matamshi marefu kutoka kwa yule anayemuita mwenzake. Mipango kama hii ya kuzingatia mambo madogo madogo kwa ujanja mkubwa ndiyo iliwaumiza vichwa FBI kwa namna mipango yake ilivyokuwa na akili nyingi sana. Basi wote waliweza kuvuka salama bila hata mmoja wao kunaswa na kamera. Sasa pale walipofika chini ya meza ndiyo palikuwa karibu na kafeteria. Hapo kazi ilibaki kuwavamia tu hao askari, kwa maana wote wameshakusanyika pahala pamoja. Kweli baada ya muda askari wale wakiwa wanatoka katika ile kafeteria ndogo, Allen Pace na mwenzie ambaye walikuwa na bastora walinyanyuka kwa haraka sana na kuwaweka chini ya ulinzi, na wale walinzi walipigwa na butwaa, kwani walishangaa hawa watu wametokea wapi, wameingiaje bila sisi kuwaona kwenye kamera, wamefunguaje mlango mpaka kuingia ndani. Hapo sasa wakanyang'anya silaha zao na kuwafunga pingu wote kwa kutumia pingu zao wao wenyewe askari. Allen alichukua funguo kwa mmoja wa wale walinzi na kisha akaenda kufungua mlango unaowaruhusu waingie kwenye chumba cha safe ya kutunzia fedha, na alikuta vile vile kama mpenzi wake alivyoropoka kuwa siku ya Ijumaa safe huwa hazifungwagi, na inapokuwa haifungwi na mitambo yake yote ya ulinzi inakuwa imezimwa. Kwa hiyo hakukuwa na alarm za kupiga kelele wala hakukuwa na ule ulinzi wa mionzi. Allen aliwasiliana na wenzake kupitia zile headset na kumwarifu yule mwenzao ambaye aliyebaki kwenye gari kule nje, wakamwambia sasa asogee eneo la tukio. Mwenzao mmoja akachukua funguo ya kwenda kufungua geti la kuingiza magari ndani ya jengo hilo, kisha wakaruhusu hiyo gari yao waliokuja nayo iingie mpaka ndani kabisa ya jengo. Ndani ya jengo la kampuni ya Dunbar inaruhusu gari kuingia ndani kabisa ya ofisi zake ili kuwa karibu na mazingira ya safe wakati wa upakiaji wa fedha. Hili nalo liliwarahisishia sana hawa wakina Allen, kwani gari iliweza kuingia mpaka ndani katika safe na hakuna mtu yoyote wa nje aliyeweza kustukia kwamba ndani ya jengo la Dunbar kuna ujambazi unaendelea. Kila aliyepita nje aliona pako kimya kabisa. Allen na wenzake wakapakia haraka haraka pesa nyingi mno. Baada ya kukamilisha zoezi ya upakiaji fedha, Allen akaenda katika chumba cha uangalizi wa kamera, na alipofika hapo moja kwa moja akaenda eneo ambalo panafichwa kifaa cha kutunza kumbukumbu za kamera zile. Tayari alishasikia kutoka kwa mpenzi wake ni wapi kinafichwa. Baada ya kumaliza kupakia kilichowaleta, wakaondoka zao haraka na kutokomea kusikojulikana. Katika mchoro wake, Allen Pace alitaka tukio zima lidumu kwa dakika 30, lakini walifanikiwa kulikamilisha tukio hili ndani ya dakika 27 tu, dakika 3 nyuma ya muda waliokusudia. Majambazi hawa walisomba kiasi cha dola za Kimarekani milioni 18.9 kwa Wakati ule wa mwaka 1997, ambazo ni sawa na dola za Kimarekani milioni 36,779,282 kwa pesa ya sasa mwaka 2024, ambayo ukiileta katika pesa ya Kitanzania ni sawa na bilioni 94 milioni 890 laki 5 elfu 47 560. Allen Pace na wenzake walipomaliza kujisombea mipesa hiyo, wakaingia zao kwenye gari na kuondoka. Huku nyuma polisi walipata taarifa ya kilichotokea na kufika eneo la tukio kwa haraka. Na papo hapo wakaanza taratibu za uchunguzi wa awali kwenye eneo la tukio, na wakawasaidia wale walinzi kuvunja pingu walizofungwa, na walinzi wale wakaanza kusimulia polisi mkasa mzima ulivyotokea. Vyombo vyote vya habari kule Marekani vilihamia ndani ya jiji la Los Angeles kwa ajili ya kupata kilichojiri, kwani tayari taarifa zilianza kusambaa kuwa huu ni ujambazi mkubwa zaidi wa fedha taslimu kuibiwa Marekani tangu kuumbwa kwa dunia.
The Story Book.
Kesho yake kitengo cha upelelezi cha jiji la Los Angeles kilianza uchunguzi wake wa awali kujaribu kubaini ni wakina nani waliohusika na tukio hili. Kampuni ya Dunbar ilitoa taarifa kwa wafanyakazi wake kuwa siku ile iliyofuata baada ya tukio kufanyika, wafanyakazi wote wasiende kazini, ila wataripoti siku inayofuata, na hii ni kuwapa fursa wapelelezi kufanya uchunguzi kwenye eneo la tukio vizuri ili kuona kama watapata pa kuanzia kwenye uchunguzi wao. Kwa taarifa hiyo inamaanisha mpaka Allen Pace naye hakwenda kazini kama wafanyakazi wenzake wengine wote. Kikosi kazi cha upelelezi kiliundwa chini ya John Licata kuchunguza hili tukio na kuhakikisha kuwa wanawapata hawa majambazi. Na jopo la huu upelelezi walipata ugumu sana katika kuchunguza hili tukio, kwani katika mazingira ya tukio lilipofanyika hakukuwa na alama yoyote iliyoachwa na wale majambazi. Na pia wala hawakuangusha kitu chochote ambacho kikichunguza kinaweza kukupeleka ukawabaini. Na mbaya zaidi, rekodi za kamera zimechukuliwa na wale majambazi na hivyo kuwanyima wapelelezi kuweza kuwaona angalau kwa kutumia video za ulinzi za jengo lile. Allen Pace alichofanya ni kutengeneza mchoro ambao uliwazibia askari njia zao za upelelezi. Baada ya jitihada kubwa za upelelezi bila ya kufua dafu, John Licata na jopo lake lote wakawa wamegonga mwamba na wakaona ni bora jalada hili la upelelezi walihamishie kwa taasisi ya FBI ambayo ndio magwiji wa hizi kazi za upelelezi. Na faili la kesi hii lilivyowafikia FBI wenyewe baada ya uchunguzi wa awali, walikiri kuwa huu ni mfupa mgumu, ila hawana budi kukaza meno. Taasisi ya FBI ikaunda jopo la wapelelezi ambalo liliongozwa na John McEachern, jopo maalum kudili na kesi hii. Jopo hili liliona kabisa kuwa hakuna alama yoyote iliyoachwa na wale majambazi na kuamua kutoa taarifa kwenye taasisi za fedha na sehemu za starehe ya kwamba wakiona fedha zenye namba mfululizo fulani basi watoe taarifa kwa kampuni ya Dunbar, kwani kampuni ya Dunbar ilishawaarifu FBI kuwa katika zile fedha zilizoibiwa kuna zingine ambazo bado hazijaingia kwenye mfumo wa mzunguko wa fedha za matumizi, yaani bado hazijaingia mtaani, na fedha hizo wakaziainisha kwa kuzitaja namba zake ni zipi. Kwa hivyo kama mtu atakutwa na fedha zenye namba hizo, maana yake amezipata kutoka kwa wale majambazi, na huyo mtu atabanwa mpaka amtaje aliyempa, na mwingine atamtaja mwingine na mwingine na mwingine mpaka wakapatikane wale majambazi. Wakati uchunguzi unaendelea huku nyuma, Allen Pace na wenzake siku moja walikutana nyumbani kwa Allen na kujipongeza kwa kazi kubwa walioifanya. Kwenye mpango wao wa huu ujambazi, walikubaliana ya kwamba fedha hizo walizoiba hazikutakiwa kuwekwa benki, na wote walikubaliana kuwa store ya kutunza fedha hizo itakuwa ni nyumbani kwa Allen Pace, wakati huo wakisubiri utaratibu wa kugawana. Katika kitu kingine alichoking'amua Allen Pace katika tafiti zake mwanzoni ni kujua kuwa katika ile safe ya kutunza fedha kuna upande ambao zinakaa fedha ambazo tayari ziko katika mfumo wa matumizi mtaani, na kuna upande ambao zinakaa fedha ambazo hazijaingia kwenye mfumo bado, na fedha hizo ndizo ambazo zimekuwa mtego sasa. Ikiwa watazitumia tu zitawafanya wabainike.
Basi Allen na wenzake wakawa wajanja, wakaanza kutumia zile fedha ambazo tayari ziko kwenye mfumo wa matumizi mtaani. Kwa hiyo alichokifanya Allen Pace ni kuzitofautisha zile fedha ili kupata fedha za kuanza kuzitumia katika mambo yao. Na lengo kubwa sasa ikawa ni kununua nyumba na viwanja vingi na kufungua biashara mbalimbali ili kuzitakatisha hizi fedha, kuziingiza katika mfumo wa biashara, baadaye huko mbele ionekane walizipata kupitia biashara. Baada ya mgao wao wa fedha, kila mtu alipata burungutu lake na kufanya mambo mbalimbali ya uwekezaji. Na zile fedha ambazo haziko kwenye mfumo wakakubaliana maamuzi magumu kabisa. Allen Pace akawasisitiza wenzake, kila mmoja ambaye amepata kiasi cha fedha ambazo bado hazijaingia kwenye mfumo asilete tamaa, aende nazo nyumbani kwake, kisha aende akazichome moto zote, isibaki hata noti moja. Kipindi chote hicho Allen alikuwa bado ni mfanyakazi wa kampuni ya Dunbar, na alikuwa akionekana kusikitika sana na tukio hili la ujambazi, na alikuwa akichangia mawazo mengi ya kuwawezesha askari labda watawezaje kuwabaini hao majambazi, na pia alikuwa akichangia mawazo mengi ya kuinusuru kampuni yake isifilisike kutokana na hili pigo zito. Baada ya miezi 6, FBI waligundua kuwa huu wizi ni lazima mpango wake umesukwa na mtu wa ndani ya kampuni ya Dunbar, na ndio maana inawapa wao wakati mgumu sana katika kuchunguza hili tukio, na mtu waliyemuhisi moja kwa moja akawa ni Allen Pace. Uchunguzi dhidi yake ukaanza bila mwenyewe Allen kujua kuwa anachunguzwa, na walimfuatilia kwa ukaribu kwa zaidi ya miezi 5, ila hawakuona dalili yoyote kuwa ni mhusika wa hili tukio. Na hii ilitokana na kwamba FBI walifuatilia miamala yake ya fedha, lakini wala hawakuona mabadiliko tofauti na ilivyokuwa zamani. Wakafuatilia akaunti yake ya benki, hawakuona ameweka fedha nyingine za ziada tofauti na kudunduliza kamshahara kake kadogo. Wakachunguza maisha yake binafsi kama yana mabadiliko, hawakuona mabadiliko yoyote. Allen Pace hakununua hata jinsi mpya. Na kila walipochunguza walikuta yuko vile vile, hana dalili yoyote ya uovu. FBI mwishoni wakakata tamaa, wakaamini ni kwamba walimhisi tu vibaya. Baadaye Allen akapata wazo la kujifukuzisha kazi. Katika mchoro wake ulimtaka Allen Pace ajifukuzishe kazi ili asiendelee kuwa mule ndani ya kampuni ya Dunbar, kwani ingemharibu kisaikolojia kutokana na upelelezi uliokuwa ukiendelea mule ndani. Pia alitaka afukuzwe kazi ili awe huru kutumia fedha zake kwa kuanzisha kabiashara kadogo cha uongo, kisha polepole ajifanye biashara hiyo inakuwa, na baada ya muda awaaminishe watu ya kwamba biashara imemlipa, na biashara hiyo alitaka watu waamini ameifungua kutokana na kiinua mgongo chake ambacho alilipwa baada ya kufukuzwa kazi. Basi baada ya mwaka mmoja toka tukio lile la ujambazi, Allen alifanya kosa la kuruhusu gari zao zifanye kazi bila ya uwepo wa vizima moto, na ilikuwa ni wajibu kwake kuhakikisha lazima gari zote ziwe na vizima moto kwa ajili ya usalama, na kwa kosa hili ilipelekea kusimamishwa kazi. Na hapo hapo akajifanya amepaniki na akaandika barua ya kuacha kazi kabisa, huku akidai kampuni imeshindwa kumsamehe kosa lake ambalo amelifanya kwa bahati mbaya sana, na hivyo inaonekana kampuni haimthamini, wakati yeye ni mfanyakazi wa muda mrefu na kwa nyakati zote amekuwa ni mchapakazi kweli kweli. Kwa hiyo aliacha kazi bila mtu yoyote kumhisi vibaya au kumhusisha na ule ujambazi uliotokea mwaka mmoja nyuma. Akili kubwa aliendelea kuitumia Allen Pace. Hii kesi ilienda mpaka kufikia miaka 2 bila kupatikana kwa mtu yoyote wa kuhusishwa na ujambazi huu. FBI walikuna vichwa mno, lakini hawakufanikiwa lolote. Lakini taarifa walizopewa na wale walinzi walijua ya kwamba wako watu 6 waliofanya ujambazi huu. Sasa wanaona inawezekanaje wote hawa 6 washindwe kumbaini hata mmoja. FBI waliinamisha vichwa chini kwa fedheha na aibu kutokana na hilo. Katika wale wenzake alioshirikiana nao Allen Pace, yuko mmoja aitwaye Eugene Lamar Hill. Huyu ndiye aliyekuja kuwachoma wenzake sasa. Baada ya ule mgao wa fedha, Allen Pace alisisitiza kwenye kikao chao cha mgao ya kwamba fedha ambazo zilikuwa hazijaingia kwenye mfumo wa matumizi ya mtaani wahakikishe wanazichoma moto. Ila huyu Eugene yeye akajifanya ana tamaa zaidi.
Pesa alizokuwa nazo yeye na kutakiwa azichome moto hakuzichoma. Eugene Lamar Hill alifanya kosa kubwa sana la uzembe. Alichokifanya, alimtafuta dalali wa vitu visivyohamishika kama vile nyumba na viwanja. Huyu dalali alikuwa ni rafiki yake. Nia kubwa ya Eugene ilikuwa ni kununua nyumba, na alimpatia fedha huyo rafiki yake dalali, ambazo fedha hizo miongoni mwake ziko ambazo hazijaingia katika ule mfumo wa matumizi mtaani, alizotakiwa azichome moto zile. Ikumbukwe FBI walizitaarifu taasisi na watu wanaohusika na miamala ya fedha ya kwamba kuna fedha zenye nambari fulani bado zilikuwa hazijaingia kwenye mzunguko wa matumizi mtaani, na pesa hizo ni miongoni mwa zilizoibiwa. Kwa hivyo ikiwa watapokea pesa hizo toka kwa mtu yoyote, basi mtu huyo ataminywa mpaka ipatikane cheni nzima ya yeye alipata wapi pesa hizo zilizokuwa zimeibwa. Huyo rafiki wa Eugene alikuwa ni dalali chini ya kampuni. Kwa hiyo zile fedha alizopewa na Eugene akazifikisha kwenye kampuni yake na akawaambia ya kwamba kuna mteja anataka kununua nyumba, na wahasibu wa kampuni hiyo walipozikagua fedha hizo wakaona ndio zile fedha zinazotafutwa na FBI, walizibaini kutokana na namba zake. Haraka taarifa wakapewa FBI na mara moja wakafika kuthibitisha kama ndio zenyewe na kukuta kweli ndio zenyewe zilizoibiwa mwaka 1997 ndani ya kampuni ya Dunbar, na uchunguzi ukaanza kumfuatilia Eugene na mwishowe kumtia hatiani na kumkamata, kumfikisha katika ofisi za FBI kwa ajili ya mahojiano. Baada ya kibano kikali cha FBI, bwana Eugene akawataja wenzake wote waliohusika na FBI wakawakamata wote na kuwafikisha ofisini kwao kwa mahojiano. Mwishowe wakawafikisha mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma zinazowakabili. Baada ya kesi kusikilizwa kwa vipindi tofauti, jaji wa kesi hii Bwana Lourdes Bird alitoa hukumu baada ya kusikiliza pande zote mbili. Ilikuwa ni Juni 19 mwaka 2001. Jaji huyu aliamuru Allen Pace kutumikia kifungo cha miaka 24 jela na wenzake walihukumiwa kifungo cha miaka 17 jela. Kiasi kikubwa cha fedha kimeshindikana kupatikana mpaka leo, kwani kiasi cha fedha kilichoweza kupatikana ni dola za Kimarekani milioni 5 tu, wakati zilizoibiwa ni dola za Kimarekani milioni 18.9. Hii ilikuwa ni hasara kubwa sana kwa kampuni ya Dunbar. Ujambazi huu ulipangwa na kuongozwa na Allen Pace watatu akishirikiana na rafiki zake wa utotoni Eric Damon Boyd, Eugene Lamar Hill Jr. ambaye ndiye aliwakamatisha wenzake. Pia wenzao wengine alikuwepo Fred Lynn Makari Jr., Terry Wayne Brown Sr. na Thomas Lee Johnson. Ujambazi huu ulitokea Septemba 12 mwaka 1997 na uliweka rekodi ni ujambazi wa pesa nyingi zaidi taslimu zilizoibiwa kule Marekani tangu kuumbwa kwa nchi hiyo, rekodi iliyodumu kwa miaka 27 mpaka ilipotokea tukio lingine kubwa zaidi la ujambazi lililoitwa Easter Sunday Heist, ujambazi wa Jumapili ya Pasaka uliotokea Machi 31 mwaka huu 2024, ambapo zimeibiwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 30, sawa na zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 77.4.
The Story Book.
Katika harakati za kupambania malengo ya kimaisha, kila hatua ni muhimu sana. Kila hatua ya maisha yako ipe unadhifu, ipe thamani, ipe ubunifu wenye kupendeza mbele ya macho ya ulimwengu. Kwetu sisi, kila hatua ni hatua ya matumaini, unadhifu, ubora na ushindi. Vaa tokea nadhifu, uliyependeza, unayekwenda na wakati, na vaa original, kilicho bora zaidi. Iwe ni viatu vya ofisi, viatu vya sherehe ama casual. Karibu kwetu. Duka letu linaitwa Atuza. Tupo Mikocheni, barabara ya Rose Garden. Tufollow Instagram @atuza_ ama piga simu 0748634321.